Ngoma yangu pendwa siku zote itabaki, naweza nikasikiliza siku nzima, inaitwa Tabu. Sielewi wakati unaandika hii ngoma ulikuwa unawaza nini? Ni maisha ambayo ulikutana nayo kwenye mahusiano yako ya kimapenzi ama ni kitu gani?
Da, mpaka umeniambia nimekumbuka. Of course Tabu, mi mara nyingi nikiimba nyimbo zangu ni mostly vitu ambavyo kweli nimevipitia kwa muda huo ama nilishavipitia muda mfupi nyuma, unaona. Kwa hiyo Tabu, nakumbuka sikuwa na mahusiano, lakini nilishawahi kuwa na mahusiano kipindi ambacho nasoma chuo IFM. Nilikuwa na mahusiano yangu hapo nyuma kabla pia sijaanza kazi za muziki. Kabla pia sijaanza kazi zangu za muziki. So kuna vitu ambavyo nilikuwa navipitia vinaniumiza kuhusu mapenzi na vitu kama hivyo, yeah. Ndio maana hata nilivyokuja kuimba Tabu nikaifanya kiuhalisia sana.
Wewe mwenyewe ulishawahi kukaa ukajiuliza kwa nini watu wengi wanaipenda Tabu, na wewe katika ngoma zako zote ulizozitoa, ngoma gani ambayo ukikaa unasema siwezi ichoka sikiliza?
Mi kiukweli nyimbo zangu zote nazipa ukubwa sawa sawa. Kama sasa hivi nyimbo of course naipenda, ukiniuliza nitakwambia nyimbo yangu mimi na Meja Kunta. Yeah. Lakini Tabu nadhani watu wameipenda sana kwa sababu video ina story. Yaani ukiachana na nyimbo, video ina story na nimeweza kuvaa uhusika hata kwenye video. Ukiona ni kama kuna tu maigizo maigizo fulani tu hapa na pale. Namna hiyo.
Okay, tuzungumzie ngoma yako mpya ya Sina, lakini hii ndo safari mpya ya Malkia Karen kwenda kuwa malkia wa Kisingeli ama muziki wa Kisingeli ama ni nini hasa?
Mimi nafanya mziki wa aina yoyote ile kwa sababu nina uhakika nina uwezo na watu pia wananisukuma sana. Kwa hiyo mziki kama wa Singeli, mimi nilikutana na Meja and akaniambia nina ngoma ambazo za Baibuda ambazo najua ukiimba zitakupendeza. Kwa hiyo tukafanya ngoma nyingi sana, takriban 3. Lakini sasa tuliporekodi ya Singeli tukaona kama hii imekaa zaidi. So mimi ni msanii ambaye nafanya ngoma aina yote. Kila kitu najua, sio kurap tu ndio ambacho kitanishinda, lakini mziki wa aina yote ile mimi nafanya.
Okay, mlikutana na Meja Kunta wapi? Ile safari ya event ya MARIOO ama mlikutana before?
Tulikutana Dodoma kwenye event ya MARIOO. Wote tulikuwa kama wasanii tumeenda kumsupport MARIOO, lakini naye pia alikuwa baada ya hapo ana show zake. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea kwenye simu actually. Sikuwahi kukutana naye live. Kwa hiyo sasa ile ikatupa kama opportunity. Tukatia story nyingi sana, tukatengeneza chemistry, tukajua kwamba okay, muziki wa namna fulani na namna fulani. Kwa hiyo tulivyoingia studio kila mtu alikuwa ana shauku yani ya kufanya kazi.
Kwa mtu mwingine, moja ya comment ambazo nimekutana nazo, mtu akisikiliza ngoma ya Sina anaisikia kama ngoma ya Wanga aliyofanya Meja Kunta na Lava Lava. Maybe pia umeshawahi kukutana na comment kama hii, na ulivyokutana nayo, kitu gani kwanza ulireact?
Kwa sababu wote wale ni wasanii wakubwa, wote wanafanya vizuri na nyimbo pia ilifanya vizuri. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya wote wa kunifananisha mimi na mtu yoyote, ili mradi uwezo wao wa kuniona mimi huko vile na mimi uwezo wangu ni tofauti, so siwezi nikambishia mtu kitu ambacho anakiona.
Okay, Karen muziki wake unasimamiwa na nani hasa? Maana sometimes unakuta Karen unamwona mwenyewe kwenye show, wengine unataga na mameneja, mabouncer, watu wameongozana, lakini Karen utamwona maskini uko mwenyewe, ama kama ana madensa basi na madensa wake, akimaliza huyo. Muziki wa Karen nani anausimamia?
Mwenyewe bado maskini sana, kwa hiyo nikitoboa mtanikoma. Ila nafanya kazi na marafiki sana sana, lakini pia na familia kama baba yangu vile, ila sio official management. Sina official management kwamba niko sijui kwenye label fulani, no.
Watu wakitamani kuja, maybe kuna mtu anatamani kufanya kazi na Karen amsimamie, lakini watu utakuta babake yuko pale, yule stress yule. Lakini mtu anatamani kufanya kazi na wewe, lakini pia anaogopa maybe kutokana na baba yako ambavyo watu labda wanamchukulia kwa kazi ambayo anafanya. Unajua ukimzingua asubuhi mtoto jioni kwenye kipindi utakutana naye.
Hivyo Lati, hata wewe mtoto wako akizinguliwa lazima umrushie mic hiyo usoni. Unaachaje?
Okay. Karen, ili uweze kufanya naye kazi, vitu gani hasa ambavyo unatakiwa management izingatie kumpatia Karen?
Nadhani sasa hivyo ni vitu vya kukaa na kukubaliana. Kama nilivyosema, mimi sio msanii ninayejifanyia kazi tu mwenyewe, najiendea studio mwenyewe, najirekodia, najishutia, natoa, no. Kuna watu kama familia, kuna watu kama marafiki zangu ambao wananisupport kwenye mziki. Kwa hiyo ni vitu vya kukaa chini, sio vya kuongea na mimi, bali ni vya kuongea na watu ambao unafanya nao kazi. Lakini hakuna kisichoshindikana.
Biashara vipi ya juice? Tukajua maybe umehamia kwenye biashara ya juice, basi 100% zote ama 99 Caren miguu yake ataiweka huku kwa sababu ni biashara yake mpya, lakini pia bado unaendelea kufanya kazi. Biashara unaionaje kwanza?
Biashara ni kali, unajua mziki wangu mimi siwezi nikasema kwamba niko busy na mziki kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Hiyo nitakuwa nadanganya. So ndio maana nikaanzisha brand kwa ajili ya juisi ya miwa hususan kwenye biashara yangu. Ili kwenye ample time, muda ule ambao labda siendi interview, sina show, nipo tu nisianze kupigia watu simu, wale wababu wababu. Jamani sasa sina hela, no. Wakati naweza nikatengeneza hela nzuri tu. So namshukuru Mungu aliweza kuniwezesha nikafanya idea ya juice na inaendelea poa, na tunawania tuzo jamani. Naombeni mtuvotie Malkia Ken Blast Juice kwenye Tanzanian Consumers Choice Awards ili niwe mfanya biashara wa kike upcoming 2020. Yeah.
Okay, biashara ya juisi ya miwa. Mimi nilijiuliza sasa Caren anatembea na kifriji ama na kideli? Maana juisi ya miwa ikipoa tu mimi huwa siwezi kunywa, naamini pia watu wengi. Kwako inakuwaje mpaka mteja inamkuta mimi niko Kibamba, Caren maybe anakaa zake Mbezi, mpaka wa Kibamba niletewe?
Sasa kuna zile pikipiki ambazo nyuma tayari zinakuwa na kama madeli ya kutunzia ubaridi. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata kusafirisha. Yeah.
Umekuwa brand ambassador eh? Ama unatoka kwenye mchakato wa kutaka kuipata hiyo nafasi?
Actually ni influencer. Yeah, ni influencer.
Okay, mbona utujuzi, hiyo ni habari nzuri maana nimeona huko kwenye zimejaa.
Na nywele. Yeah. Ni hela fulani hivi za kutusukuma sukuma kidogo. Si umaskini bwana. Kwa hiyo lazima watu watusupport, watusukume kidogo, yeah.
Nani alikupa mchongo ili uweze kuwa influencer wa rasta kama hizo ambazo sasa hivi ndo zinapendwa na wadada wengi sana? Mmoja hapo mimi niko kwenye matamanio ya kusuka.
Wewe unajua sijawahi kukuona hata ukisuka.
Ndo nitakuja kusuka.
Yaani nitakuletea marasta mengi sana na tutakusuka tu. Kazi zangu mimi ziko kwenye platform sana, kwenye social media zangu. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu hata kunifikia. Kwa hiyo habari njema kama hizo mimi walini cheki wenyewe uongozi wa Darling Hair Tanzania and tukamaliza. Yeah.
Washa ni ngoma yako iliyotoka miaka miwili iliyopita na ni moja ya ngoma ambayo inaongoza kuwa na watazamaji wengi sana, ina watu 772,000. Hapo tukija baadaye mwaka kabla hujaisha huenda pia ikafikisha milioni 1 eh. Hii ngoma ilikuwa na story nyingi sana na ndio maana huenda pia najiulizaga maybe imefanya Caren iweze kutazamwa. Unaamini katika hilo?
Hapana, yani kikawaida sisi wabongo lazima tuwe na story. Lazima kila mtu alete story yake. Nilishoot kama unakumbuka na Ivan Tabu, stories zilikuwepo.
Mpenzi wake yule.
Nimeshoot na Meja Kunta, story ndo kama hizo, kina Juma Lokole ndo usiseme.
Sasa hivi ndo tena huko nitakuja.
So ni kawaida, lakini mradi sisi tumeweka kwamba hii ni kazi, mradi tupate maslahi, wacha vitu viende, wacha mtu aongee anachoongea.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi Caren ana ngoma mpya na Meja Kunta. Nilipita Juma Lokole, nyinyi Meja alianza kumtagi Juma, najua Juma tu ataongea. Yeah.
Juma na wivu, Juma punguza wivu ndugu yangu.
Juma naye akaja akaandika vilianzaga hivi vitu hivi hivi, mara ukasikia oh baby wangu. Sasa hivi kuna story zipo kwamba huko kwenye mahusiano na MARIOO.
Tena.
Yeah.
Sio Meja Kunta tena.
Na Meja Kunta yani ni kwa sababu tu ya ngoma, lakini story ambazo nimezipata ni kwamba mapenzi yenu watu walianza kuyaona Dodoma, lakini wewe inasemekana sasa hivi uko na MARIOO.
Asa mapenzi ya mimi na nani ndo alionekana Dodoma? Maana wote wawili walikuwepo.
MARIOO, MARIOO, mlienda kununua chips usiku.
Wapi, Wasanii tunatokaje usiku kwenda kununua chips? No, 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 no. Actually maybe itakuwa exclusive, lakini mimi na Marioo pia tumeshafanya kazi nyingi. Yeah, so tumebase kwenye kazi na mambo ya sanaa. Hatuna mambo mengine yoyote behind, yeah.
Baba alisema kwamba anamtaka mtu ambaye ataweza kukulea nini, na hizi story akisikia mara Meja Kunta ambaye sasa hivi ana jino hataki
Yaani mnamchosha baba wa watu maskini.
Baba akisikia vitu kama hivi huwa anakaaga chini na wewe kukwambia Karen, nimesikia, ama baba anasema ngoja ipo siku tulikikukuta ndo
Yani kwamba ngoja nakulia timing. Lakini kabla sijaingia kwenye music industry, nilipomwambia tu kwamba mimi naingia kwenye tasnia hii, akaniambia kabisa kwamba yani yule ni kama nabii wangu. Akaniambia kabisa kwamba hiki na hiki kitatokea, ujiandae, hiki na hiki kitatokea, haya mambo yatatokea, uwe na nguvu, uwe na moyo wa kuyapokea na kuyakabili. Kwa hiyo vingine vyote ambavyo vimetokea, naamini kabisa nina uwezo wa kuwa strong. Yeah.
Wasanii gani ambao huwa unapenda kuwasikiliza mara kwa mara?
Mimi ni mpenzi wa watoto wote wa kike Tanzania. Yeah, mimi namsikiliza sana Ruby, namsikiliza sana Nandy, namsikiliza Zuchu, namsikiliza Maua Sama, Vanessa Mdee. So mimi nimekuwa fan sana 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 wa watoto wa kike kuliko hata wa kiume.
Okay. Miaka kadhaa wakati baba anatangaza EFM, nakumbuka kupitia kipindi cha jioni ubaoni aliwahi kusema Malkia Karen, Vanessa alienda kwenye interview akasema tena ngoja nikufikishie ujumbe wako, Karen anakupenda sana. Na Vanessa akasema oh, wow, kile kisauti chake, asante sana. Lakini Vanessa yeye sasa hivi amesema amejiweka mbali na muziki, na wewe ni mtu ambaye unampenda. Kitu gani unakimiss kutoka kwa Vanessa kwenye muziki wake hasa?
Yaani kwa kipindi kile alivyo, kwa kweli inasikitisha.
Yaani umeanza kwa kipindi.
Kwa kipindi kile tulivyoona tu zile taarifa tulichukulia poa. Kawaida. Yupo bwana, wanasemaga tu hawa. Lakini sasa hivi kweli tunaona pengo kiukweli. Unajua ukifanya biashara lazima uwe na mpinzani ili ujue kwamba yeye alipogotea ama yeye alipokwama mimi nirekebishe wapi. Lazima uwe na competitors kwenye biashara yako. Kwa hiyo na ndio inajenga ubora zaidi na zaidi. Kwa hiyo mtu yote kupungua kwenye tasnia ya muziki kiukweli ni kitu ambacho kinahuzunisha.
Mbona nilikuwa nataka kushindana naye huyu kaacha kwa nini?
Unajua yani sasa tuko tushaanza kushindana afu ana drop, no bana. So yani ni bora yani tukawa wengi tunapambania lile kombe, yani tunahangaikia ili tuzidi kutoa muziki mzuri zaidi na zaidi na tupeperushe bendera yetu.
Okay. Wakati tunataka tupeperushe bendera yetu. Ipo siku Karen atakuwa na mawazo ya kuacha muziki na kuseto kwenye mambo yake binafsi kama biashara ya miwa na vitu vingine.
Yes, of course, kiukweli sisemi kinafiki. Siwezi kufanya muziki lifetime, you know. Huenda labda sitaimba, nitaendelea na biashara japokuwa labda zitakuwa za kimuziki, lakini sitaimba milele, unajua. Kwa hiyo lazima nijijengee mazingira ya kujiendorse mwenyewe kwamba yani lazima kuwe na kama viela vinaingia hapo katikati, hususan ukishaacha muziki. Kwa sababu sio kila siku utaniona mrembo hivi. Itapita miaka 20, makeup zitakuwa hazikai, kope hazisimami, utamuimbia nani muziki? Kwa hiyo it's best kama na huku kidogo kwenye msingi wa maisha unakuwa unajijengea jengea taratibu.
Okay.
Yeah.
Wadada wengi sasa hivi utasikia kwamba sipendagi kushindana na mtu kwenye muziki, mimi nafanya muziki wangu, lakini behind unasikia story kwamba anapambana kwa ajili ya kushindana na mtu fulani. Na pia sasa hivi kumekuwa kuna mashindano yanashindanisha watu, unakuta labda Nandy sasa hivi anashindanishwa na Zuchu kuanzia muziki hadi subscribers YouTube. Wewe kwako wewe maybe ulishawahi kutokea labda ukashindanishwa kwamba amekuja kwa ajili ya mtu fulani huyo. Huwa inakupa wakati gani?
Mi kwanza kiukweli sipendagi kuangalia mtu mwingine ana, sijui nisemeje, yeye amefanya hichi na mimi inabidi nifanye jamani. Na mimi nataka kama yeye ameshuti sijui Sauzi na mimi niende. Kama amefanya hiki.
Okay.
Kwa hiyo ni kwamba kila mtu akiletewa chakula mezani, kila mtu afocus na chakula chake. Ukianza kumwangalia mwenzako anavyokula, cha kwako kinapoa. Unaona? Kwa hiyo huwa napenda kufanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Nitakula chakula changu, nitashiba, haya. Anayekula chakula chake akashiba, haya. Ni riziki za Mungu tu.
Ni riziki za Mungu. Kwa kumalizia tu Caren, kazi yako imetoka, ila kazi za wenzako zikitoka, Caren una support, utaposti dada kama unalipwa, ila ikitoka yako ni wewe kama hivyo na Meja Kunta, baba aposti, aposti ndugu zako wa karibu. Nini hasa hapa mpaka wenzako kama inaonekana kama anakuacha, nenda wewe baba, si upo, nenda.
Yeah, unajua watu wanaonaga ile kwamba baba yake naye yupo anamfanyia kila kitu ya na vitu kama hivyo. Hata mimi naulizwa sana, mbona unafanya sana kwa ajili ya watu wengine lakini watu hawafanyi kwa ajili yako? Mimi naamini tu kwamba uwezo ukiwepo umekuwepo, na mtu akiamua kufanya anakifanya kwa moyo, sio lazima uanze kumpush na vitu kama hivyo. Yeah.
2020 nawauliza watu wengi sana hili swala kwa sababu tunakaribia kumaliza mwaka eh? Na it's a blessing hapa tupo hai, palikuwa na makorona, vitu vingi vimetokea mwaka huu, tukio ambalo hautolisahau kwa mwaka huu. Ukasema mimi basi.
Cha kwanza kiukweli ni tukio la ugonjwa wa corona. Yeah, viliturudisha nyuma sana sana. Ugonjwa wa corona ulizua mpaka mimi nikaanza biashara kwanza. Maana nilikuwa napenda tu kunywa juisi ya miwa, ila mambo yalivyodorora ndugu yangu, ikabidi tu mpaka na mimi nianze kujihusisha kwenye mabiashara, kwenye yani vitu kama hivyo. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba sasa hivi haupo, watu wamechukua tahadhari. Wasanii naona tulikuwa tunahamasisha kwa moyo sana. Yeah.
Okay, thank you for your time, mami.
Asante sana.
Okay, moja ya matukio ambayo hawezi kusahau yeye ni kuhusiana na ugonjwa wa corona. Ila tukio ambalo mimi siwezi kulisahau kutokea kwake yeye ni tukio ambalo alitupelekaga kwenye birthday yake, ila keki nilikula kidogo sana.
Tena mwakani jamani, tarehe 14 nitawajuza watu soon kwamba kutakuwa na Thanksgiving tutafanya sehemu pia kama tulivyofanya.
Umeona sasa nimekumbusha keki.
Yeah. Lakini kikubwa watu wa subscribe YouTube channel at Malkia Karen ili waweze kuangalia hilo goma la mimi na Meja Kunta jamani. Meja amebambia naye.
Na Meja hadi kakufanya mpaka uvae baibui.
Madera nakwambia, kwanza ndo video ya kwanza sijapaka makeup, imagine. Naambiwa hii mtaani, nikamwambia watu mtaani jamani, mbona kina nani wanapaka mtaani eh? Kina Urudivo washatushuti ngoma za mitaani kibao, mbona wanapaka ma makeup? Usipake, watu wameninyima, nakwambia sema fresh. Kafanyaje? Ikabidi tu iwe hivyo.
Okay, mimi naitwa Eleida Botwene, hii hapa ni Rick Media, Instagram pamoja na Facebook ni Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube ni Rick Media. I'm out.